Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chetu cha Mjue Yesu Kristo. Hii ni sehemu ya tatu ya kipindi chetu cha Mjue Yesu Kristo. Hapa tupo Mtwara na wadhamini wetu ni Fijo Lodge ambao wanatoa huduma mbalimbali. Kuna restaurant lakini pia kuna vyumba vya kutosha, wahudumu wapo wa kutosha, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba unapata huduma bora. Namba zao zinapita hapo chini, unaweza ukazichukua kwa mawasiliano zaidi. Mimi naitwa Justin Elias, lakini pia nipo na mtumishi wa Mungu Prophet Israel Jomo. Amekuwa nasi kuanzia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hii ni sehemu ya tatu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutayajadili leo kuhusiana na huyu Yesu Kristo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana na Mungu akubariki pia.
Nimefurahi kuwa nawe tena katika sehemu ya tatu.
Amina, amina.
Basi tukienda katika vitu ambavyo tulitakiwa tuvijadili siku ya leo. Kitu cha kwanza kabisa na natumaini mtazamaji anahitaji kujua nafasi ya Yusufu kwa Yesu Kristo ilikuwa ni ipi?
Amina, Mungu akubariki sana. Watu wengi wanatamani kujua nafasi ya Yusufu kwa Yesu Kristo ilikuwa ni ipi. Lazima cha kwanza utambue hii nafasi ya Yusufu kwa Yesu Kristo iliwekwa na Mungu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:20, tunaona Yusufu aliazimia kumwacha Mariamu kwa siri kwa sababu alikuwa ni mtu anayependa haki. Na wakati anaazimia kufanya hayo, Mungu alimtokea katika ndoto Yusufu akamwambia, usihofu kumchukua mkeo hata kama umemposa na ana mimba, lakini mtoto atakayezaliwa ataitwa Yesu Kristo, yaani mwokozi wa watu wake pamoja na dhambi zao zote. Kwa nini Mungu anampa nafasi hii Yusufu? Cha kwanza, Mungu anataka Yusufu asimame kama baba mlezi wa Yesu Kristo. Kianza tu na familia zetu, watoto wanahitaji malezi ya baba, lakini tunahitaji watu kama baba au tunaweza tukaita mentors katika maisha.
Ndio.
Tunaona watu wenye biashara wanahitaji mentors wa kuwalea kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kila mahali kunahitaji baba wa malezi. So Mungu alimchagua Yusufu na alimpa direction. Mtoto huyu atakayezaliwa utamwita jina lake Yesu. Manake anamwekea wazi kwamba nataka huyu mtoto aishi katika maisha haya ya kufanyika kwa mkombozi kwa watu na jamii yake katika dhambi walizonazo. Kwa hiyo Yusufu anasimama kama baba mlezi wa Yesu Kristo juu ya maisha yake kutokana na lile kusudi ambalo Mungu aliliweka juu ya Yesu Kristo.
Asante sana kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia. Lakini pia kuna kitu kingine cha muhimu ambacho ni vizuri sana kujadili siku ya leo, mtazamaji wetu pia aweze kujifunza kitu.
Ndiyo.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 pale mstari wa 10, neno la Mungu linaelezea wale mamajusi ambapo waliiona ile nyota ya Yesu Kristo na walipata furaha kubwa sana.
Ndiyo.
Lakini pia tunamuona Herode alipogundua kwamba Yesu Kristo amezaliwa, alipata ghadhabu, alifadhaika, alipata hasira. Ni kwa nini haya yalitokea? Kwa nini mamajusi walipata furaha kubwa sana? Lakini pia kwa nini Herode alipata ghadhabu, alifadhaika na alipata hasira kali sana?
Okay. Tunaona pande zimekuwa mbili. Kuna watu wanapata furaha na kuna watu wanagadhabika au wanapata hasira. Tukianza na watu wanaopata furaha, upande wa mamajusi. Mamajusi walikuwa ni wataalamu wa nyota, na Biblia inasema katika Mathayo ile sura ya 2 ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona pale baada ya kuzaliwa Yesu Kristo ikatokea nyota ing'aayo kutoka mashariki ya kifalme. Kwa hiyo mamajusi walipoona ile nyota, ilikuwa ni nyota kwao iliyoashiria mfalme amezaliwa. Kwa hiyo wakawa na hamu na shauku ya kumwona mfalme huyu yukoje, ni wa namna gani, amezaliwa wapi. Ndio maana wanatafuta makuhani na walimu wa mahekalu ili kuwauliza, je, mfalme atazaliwa wapi? Na ndipo wale makuhani na walimu wakawaambia, kutokana na maandiko ya kinabii imeandikwa katika Bethlehemu ya Uyahudi watazaliwa. Tunaona hizi habari zilivyomfikia Herode. Sasa tunarudi kwa nini Herode anakasirika. Herode aliposikia kuna mfalme amekuja au amezaliwa, akataka kuanza kukitetea kiti chake. Ndio sababu kubwa ya kughadhibika. Manake hatua iliyofuata ni kuanza kupinga ufalme ambao unakuja. Ndio maana tunaona anawatuma mamajusi kama kwa nia njema kwamba kanitafutieni habari za huyu mtu aliyezaliwa ili na mimi nipate kumsujudia. Lakini mamajusi walipokwenda pale, Biblia inasema walipomwona walimpa tunu, dhahabu na manemane, wakamsujudia. Lakini Mungu akawatokea mamajusi akamwambia, msiende kwa Herode. Kwa nini? Herode alitaka kuupinga ufalme wa Mungu. Na ukiingia kwa undani zaidi, kitabu cha Ufunuo kinaelezea Herode alikuwa anajiona yeye anapinga ufalme wa Yesu Kristo kana kwamba anautetea ufalme wake, lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni namna tofauti, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo ile 12 inasema wakati wa kuzaliwa kwake Yesu, yule joka alitokea. Haya ni maono ya Yohana, anaona kwamba kuna joka lilitokea lilitaka kummeza yule mwanamke aliyembeba Yesu ndani yake. Sasa walipotaka kummeza, ndipo Mungu akampa mabawa, akaruka, akampeleka nyikani. So utakuja kugundua kwa nini Herode anakasirika. Nyuma yake kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsukuma ili kusudi la Mungu la kukomboa wanadamu lisitokee. Katika maisha yako unaweza ukaona kwa nini mtu fulani ananipinga, na unaweza ukadhani ni ushindani wa kawaida wa kibinadamu. Kumbe yuko adui nyuma yake ambaye anamsukuma ili usifikie position au nafasi ambayo Mungu amekuwekea katika maisha yako. Kwa hiyo Biblia inasema vita vyetu havipo katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Unapoona kuna ushindani ambao hauelewi, lazima urudi katika ulimwengu wa roho na kuanza kujiuliza na kupigana vita pia vya kiroho. Hizo ndio sababu kubwa kwa nini mamajusi wanafurahi na kwa nini Herode anakasirika.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Ama kweli mimi nimejifunza kitu kwamba wale mamajusi walipata furaha kubwa sana isiyoelezeka, na hii ni kwa sababu alizaliwa mfalme. Lakini pia kuna kitu kingine cha kujifunza hapa. Ukisoma historia ya Yesu Kristo, tunaona Yesu Kristo baada ya kuzaliwa Yusufu alimchukua Yesu Kristo pamoja na Mariamu na walienda Misri, baadaye walirudi Israeli, walipitia Galilaya na wakaenda kuishi Nazareti. Katika hii story fupi ni kitu gani tunajifunza? Tusiende mbali sana, ila katika hii story fupi tu, Yesu Kristo alipozaliwa, walivyoenda Misri na baadaye walirudi kuishi Nazareti, ni kitu gani tunajifunza hapa?
Okay, vipo vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifunza, lakini viko vitu muhimu zaidi ambavyo tunaweza tukajifunza. Tunaona baada ya Yesu Kristo kuzaliwa kuna kitu kilionekana. Tunajifunza katika maisha yako kuna kitu watu watakiona ambacho ni cha tofauti, kama mamajusi walivyoona ile nyota ya mashariki. Ilikuwa ni ya tofauti na nyota walizoziona siku zote.
Ndio.
Ilikuwa ni nyota ya kifalme. Na Biblia katika kitabu cha Luka 1:25 anasema ufalme wake utakuwa ni ufalme wa milele.
Ndio. Ndio.
Manake kila maisha ya mtu yana reflect kitu fulani kilichopo katika maisha yake.
Ndio.
Lakini kitu cha pili ambacho tunaweza tukajifunza ni kwamba wakati Mungu ameweka kusudi katika maisha ya mwanadamu, huwa anatumia watu ili kulipeleka hilo kusudi likapate kutimiliza.
Ndio.
Tunaona Mungu anamtumia Yusufu kama destiny helper wa Jesus Christ. Tazama, Yesu amezaliwa kama umbo la mwanadamu na ni mtoto mdogo, haelewi nini kinachoendelea, lakini Mungu anamtumia Yusufu. Kwa hiyo lazima katika maisha yako ujifunze kuwatambua watu ambao Mungu amewaweka ili wewe ufikie sehemu fulani katika maisha yako. Yamkini katika biashara yako kuna mtu Mungu amemweka ili biashara yako ikue. Kwa hiyo usipojifunza kutembea naye, biashara inaweza isikue. Mungu asingemweka Yusufu juu ya maisha ya Yesu.
Ndio.
Je, ni nani angemchukua Yesu Kristo kwenda Misri kwa ajili ya kumwepusha na ile mauti ambayo Herode aliitangaza kwa ajili ya watoto wote?
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza katika maisha ya Yesu, kwa watu ambao tunawaita destiny helpers. Ukiwa destiny helper wa mtu fulani, usitake kumuhelp huyo mtu au kumsaidia huyo mtu kwa akili zako.
Ndio. Ndio.
Tunaona Yusufu katika kila hatua alikuwa anapata maelekezo ya kimungu. Kuna watu wanaongoza ndio wanasema I am destiny helper wa mtu fulani, lakini maongozi anayompa yule mtu ni kwa akili zake. Hii inapelekea hizo destiny zisifikie mahali husika. Kwa hakikisha destiny helper wako yupo sawasawa na Mungu.
Ndio.
Huyu anaweza akakufikisha katika kusudi la kimungu.
Ndio.
Amesimama vizuri na Mungu.
Ndio.
Tunaona Yusufu anapewa ndoto na Mungu, anamwambia nenda Misri, umwepushe mtoto huyu kwa maana Herode anataka kumuua. Lakini pia unaona baada ya kukaa hizo siku ambazo alikaa Misri 1260, baada ya hapo Mungu anamtokea katika ndoto anamwambia rudi sasa, Herode anataka kumuua yule mtoto, amekwisha fariki. Hayo ni mambo ambayo tunaweza tukajifunza juu ya maisha mafupi haya ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Naamini mtazamaji wetu anaendelea kujifunza mambo mengi zaidi. Hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Mjue Yesu Kristo. Hii ni sehemu ya tatu. Naomba tukutane katika sehemu ya nne ya kipindi chetu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi napatikana kama Justin Elias katika mitandao yote ya kijamii, lakini pia mfuatilie mtumishi wa Mungu katika mitandao yote ya kijamii, anapatikana kama Israel Jomo. Asanteni sana kwa Kusikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.